Karibu shujaa, janaume la shoka, mume wangu mjomba Nchumali.
We mume wako kivipi wewe?
Hebu niacheni mapila nyie.
Jamani? Twambie shujaa wa Kilinge.
Mwenyewe kaja kinyonge nyonge.
Sijui nianzie wapi tu wa jameni, lakini harufu ya kwapa ni mbaya kwa kweli.
Kwa nini?
Imekuwaje kwapa tena?
Nimenusishwa kwapa.
Mjomba Nchumali, mimi bado sijaelewa. Bado sijaelewa kwa kweli. Ina maana huu ujio wako hapa sio ujio wa ushindi, ni ujio wa kunusishwa kwapa, si ndio?
Ndiyo.
Anasema ndio.
Usiseme ndio.
Sasa nisiwaambie ndio, niwaambie nini nyie mabwabwa? Mnataka niwadanganye? Kama kulinusa nimelinusa tu. Yule dogo yule alichonifanyia Hasani yule.
Ni fedheha kwa kweli.
Mtu tunamheshimu, mtu mzima kabisa na tumbo lake tumbo tumbo mkalia mwiko huyu. Tunamwimbia tondozi, makoya na kauka, alafu kumbe limenusishwa kwapa. Mjomba Nchumali umelinusa kwapa. Nimelinusa. Ndiyo, kwani kuna shida?
Usiitikie hivyo basi mjomba Nchumali, unavyoitikia hivyo mimi mwenzako ndio unanikera. Yaani mtu wa maana kabisa, tumbo tumbo, jitu kubwa, janaume la shoka, halafu kumbe pila nawe bwabwa tu kama mabwabwa wengine. Wachawi weusi eh.
Eh.
Wachawi weusi eh.
Eh.
Mjomba Nchumali hombo sio hombo.
Hombo.
Mjomba Nchumali hombo sio hombo.
Hombo.
Nimeamini sasa katika ardhi hii ya Mwanamboka hatuna mwanaume wa shoka, hatuna mwanaume mchawi ambaye anaweza kutusaidia. Yaliyobaki yote ni mahombo, si bungubungu, si mjomba Nchumali.
Usinitusi wewe, mimi sio hombo wewe.
Wewe ni hombo kweli, unabisha nini? Yaani sisi tunakuamini mwanaume wa shoka, tumbo tumbo mzuri kabisa, halafu unarudi hapa unatulegezea domo eti nimenusishwa kwapa. Are you crazy? Are you kinyesi? Takataka mkubwa wewe. Awilo Longomba we.
Awilo wewe.
Kwa kweli huyu Awilo
Sasa kwani kuna shida eh? Au mnalitaka futa?
tulipeleke wapi binu hilo?
Mmelimandi futa nini?
Kibinu huyo chako hapo.
Sasa mtu kunusishwa kwapa si katika hali ya kawaida. Mimi nimekutana na kigongo. Sasa kama nimekutana na kigongo, mimi ningefanyaje? Sina uwezo wa kupambana naye huyo bwana.
Kwani hilo ni jitu la aina gani jamani? Bungubungu kasanda, na wewe pia umeenda huko umesanda. Huyo ni mtu gani ambaye anakilambisha dole kizazi cha wachawi weusi kiasi hicho?
Jitu gani vipi tena? Mbona siwaelewi? Mimi sikwenda kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, najua. Sikwenda huko. Nilikwenda kuchukua kafara, nikaipeleka katika kilinge cha kutoa kafara, ili mradi tu niwe na nguvu za kutosha ili kwenda kupambana vita yangu vizuri. Lakini cha kushangaza nimeingia cha kike. Kafara niliyoichukua hakika ni kafara ya Bwambwalu ambaye hana akili timamu. Nimenusishwa kwa hapa.
Sasa nani kamtuma akachukue kafara?
Jamani, he.
Jamani.
We gani? Ma Black Beauty nyi.
Mjomba, mimi sio Black Beauty.
Hata wewe Nondo Black Beauty tu. Mimi mwenzenu nimepata matatizo huko. Nimemtoa kafara mama wa watu, mtoto wake amekuja katika hali ya umbogo, anasema nimrudishe mama yake katika hali ya kawaida. Na mimi uwezo huo sina, ndio maana nimekuja niwaambie tuna kazi na mmeambiwa mjiandae kila mmoja kwa nafsi yake. Hata ikalia dole. Anakuja kulambisha dole mmoja mmoja hapa kilingeni. Unajua mimi
Yaani huyu sijui anaongelea wapi
Sasa
simuelewi huyo.
tu.
sisi kosa letu ni nini?
Nini?
Mimi mwenyewe sikutegemea kupata taarifa kama hizi, taarifa za kifatuma anazojaribu kutuambia mjomba Nchumali. Kwani sisi tumekutuma uende ukachukue kafara? Na kuuliza tena, wachawi weusi tumekutuma ukachukue kafara?
Ndiyo mmenituma.
Tumekutuma ya nyokwe.
Amerogwa katumwa na bibi yake.
Labda
Kwani tupo wangapi hapa kilingeni? Dole la Bi Kachala, dole la Bi Mlole, dole la Karaba na dole la kwangu. Sasa mjomba Nchumali, tukwambie tu mjomba, sisi hatuhusiki kwenye hiyo kesi kwa sababu sisi hatujakutuma uende ukachukue kafara. Tulikutuma uende ukapigane vita uichukue kasri. Umeshindwa kufanya kazi tuliyokutuma, umeenda kufakamia mambo ambayo hayakuhusu, na sisi tunakwambia hilo dole halituhusu. Madole yote ya watu wanne waliobaki hapa utakuja kuyalamba mwenyewe. Ngoja aje huyo kibopa. Young boy, your voice is coming from backside. Unaongelea kwenye kishundu wakati tayari mimi nishaingia mrahaba huko, nimekubaliana na huyo bwana kwamba kilinge kizima kipo kwenye matatizo na kinahusika katika shughuli ya kumtoa kafara mama yako.
Kilinge akihusiki
Wewe labda anahusika bibi yako.
Madole yanawahusu
yanamhusu bibi yako.
Labda sio sisi.
wote, yanawahusu, sio kuyafakamia. Lazima muyafakamie.
Huyu amemroga huyu.
Zimehamia kwenye kishundu.
Mjomba Nchumali, wewe ni ex wangu, tunajuana toka kitambo, long time ago, na kujua kutoka utosini hadi kwenye visigino. I know you, na tulishawahi kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kimahaba, lakini leo nakukataa.
Na kukataa mbele ya kadamnasi, sikujui, na harakati za kulambishwa dole hazinihusu, sipo tayari kabisa. Hilo la kwako baba.
La kwake na mpenzi wake Bikacha.
Mpenzi wake na nani?
Mjomba Nchumali.
Si huyo mpenzi wako?
Mimi sina mpenzi mwenye tumbo kama mgongo wa kiboko. Hayo madole hayanihusu, ya kwake mwenyewe.
Madole yako baba.
Madole ya kwako mjomba.
Mjomba.
Hayeni.
Acheni licheke.
Wewe cheka cheka. Tusiongelee kwenye kishundu, tusubiri mambo mazuri hayataki haraka.
Mambo mazuri wakati umeyavagaa mwenyewe.
Nyie ndio mmenituma.
Anabwabwaja huyu nyie.
We nani kakutuma?
Tusubiri tu huyo bwana aje hapa, itaeleweka. Oho, Bwambwalu mwenyewe huyo anakuja. Kumekucha. Shikamoo bwana Athmani Kwicho.
Hana haya. Baba la 70 huko linamsalimia mtoto wa 90.
Kinyengemoni.
Kwani hajawajulisha?
Katujulisha, ametujulisha.
Katujulisha.
Kawaambia nini?
Amesema eti unataka utulambishe dole wote.
Kasema tunataka kutulambisha dole.
Dole la wahusu, kilinge cha wachawi weusi, mmeshiriki wote kwa pamoja kwenda kumtoa kafara mama yangu. Hiyo kesi ni yenu. Sasa nasemaje? Kila mmoja kwa nafsi yake, mmoja mmoja atalilamba dole.
Sasa sisi hatuhusiki wala hatujamtuma huyu.
Sasa sisi kosa letu ni lipi jamani? Nguru sisi bwana hatujuani naye huyu.
Swali langu mmoja tu kwenu, huyu mwenzenu si mwenzenu?
Mwenzetu.
Nauliza tena, mwenzenu si mwenzenu?
Mwenzetu ila sisi hatujamwambia aende.
Mwenzetu ila sisi hatujamtuma.
Hiyo haijalishi. Samaki mmoja akioza wote mmeoza, ili mradi yeye ni katika kundi lenu. Wachawi weusi wote, hiyo kesi ni yenu.
Tate Kwicho, nadhani unanikumbuka vizuri kijana wako. Ulishawahi kunilambisha dole na kuninyoosha kisawasawa, ulinishikisha adabu na nikaapa siji kuingia tena katika njia zako. Lakini vipi leo kuingizwa katika njia zako na mtu ambaye mimi sihusiki naye? Huyo kayavagaa mwenyewe, mimi simo. Yumo huyo dogo. We mjomba Nchumali, mimi simo ujue. Muone tu pale kuna magimbi tu kujemba.
Hata mujitetee vipi, ninachokijua mie, wachawi weusi wote kwa pamoja mmeshiriki katika kitendo cha kumtoa kafara mama yangu. Sasa mie nasemaje? Kabla mambo mengine hayajaendelea, niwaulize swali dogo, niwalambishe dole ama mwajidhalilisha? Musinitolee macho, munijibu, mwajidhalilisha ama niwalambishe dole?
Tulambishe tu yaishe baba.
Bora tulambishe dole jamani.
Tulambishe yaishe.
Tulambishe baba. Nyie hamjaoga nini? Hebu nendeni mkaoge huko. Mlambishe dole wenyewe, mimi sipo tayari. Mjomba, sisi tuko tayari kujidhalilisha. Kulambishwa dole ah.
Sasa nisikiliza kwa makini. Mie nitakuwa naimba naimbisha, nyie mwaitikia. Kinyesi mtupu, twaelewana?
Ndiyo.
Nimesemaje?
Tuitikie kinyesi mtupu.
Tuitikie kinyesi mtupu.
Wachawi weusi, wachawi weusi.
Kinyesi mtupu.
Kinyesi mtupu.
Weusi, wachawi weusi.
Kinyesi mtupu.
Kinyesi mtupu.
Weusi, wachawi weusi.
Kinyesi
Kinyesi
Wachawi
mtupu.
mtupu.
weusi.
Kinyesi mtupu.
Kinyesi mtupu.
Weusi.
Kinyesi mtupu.
Kinyesi mtupu.
Safi. Nadhani tushamalizana mzee. Ulipotudhalilisha panatosha. Tunaomba utuachie kilinge chetu. Ondoka baba.
Ondoka tu baba, tayari tumemalizana.
Tushajidhalilisha.
Kwani hajawaambia nini tena?
Hii nini tena?
Zoezi linalofuata ndilo zoezi nyeti kweli kweli. Zoezi hilo mkilishindwa mwakalia kibao chenye gundi. Twendeni kule kilingeni mukamrudishe mama yangu katika hali yake ya kawaida, na ikishindikana mwakalia kibao.
Yaani wametutafutia
Jamani,
Oho.
balaa.
mwakalia kibao.